Katika bahari ya Sham katika kipande hiki siku ya mwezi 10 mfunguo 4 mwezi wa kwanza wa tarehe ya Kiislamu walivuka pale. Nabii Musa alayhi salam kwa idhini ya Mwenyezi Mungu aliamrishwa na Mwenyezi Mungu akapiga fimbo katika maji, bahari ikagawika mafungu mawili, wana wa Israeli wakapita katikati ya maji hayo, mahala ambapo baada ya kupigwa maji, maji yalipogawika katika maeneo mawili, Mungu akaamrisha jua liwake pale kwa kasi kubwa, joto ambalo lilifanya ardhi ikakauka kwa muda tu, na Bani Israeli walipita katika hali ya vumbi, ili upande wa kulia, ilhali upande wa kulia kukiwa na ugema wa maji, upande wa shoto ugema wa maji. Walipovuka ng'ambo, bahari ikajifunga. Wa Misri kwa sababu walikuwa wakiwafuata nyuma, wakafa katikati yake wao pamoja na Firauni kiongozi wao. Wana wa Israeli wakasafiri safari hii kwa muda wa miaka 40 jangwani, wakiondoka kutoka katika nchi ya Misri wakienda katika nchi ya Kanaani. Mungu alipokuwa anawasafirisha katika safari yote hii, baada ya kufa kwa Nabii Musa, wakaongozwa na mtu mmoja akiitwa Yoshua bin Nun. Historia tumeelezwa na Ustadhi Makwangu jana, wana wa Israeli walivyoasi baada ya Yoshua bin Nuni kuondoka, wakafuata waamuzi. Waamuzi walipoondoka, yakafuata makundi mengi hapo yakaongoza, akaja Sauli na makundi mengine, ikawa hali inaendelea hivyo na mabadiliko ya uongozi yanakwenda siku hadi siku mpaka alipokuja Nabii Isa alayhi salam. Lakini ambacho tungependa kukieleza hapa, Bani Israeli walipokuwa njiani wakisafiri kutoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya Kanaani, walilazimika kusafiri kwa miaka 40, na ndani ya miaka 40 hii Mwenyezi Mungu aliwaruzuku vyakula kutoka peponi. Wakawa wanaletewa vyakula na Mwenyezi Mungu kutoka peponi, yani ili wasipate tabu ya kulima na kuvuna kwa sababu wako njiani, bora waletewe vyakula kutoka peponi, kutoka mbinguni, wawe wanakula huku wakitembea, ili waweze kufika safari yao katika kipindi cha mapema. Kadiri walivyokuwa kiasi, lakini Mwenyezi Mungu aliwapenda na kuwaruzuku vyakula hivyo. Mwanadamu neema ikimzidi huwa anaikufuru. Wana wa Israeli wakafika mahali wakamwambia Nabii Musa, mwambie Mola wako tushachoka si kula vyakula vya aina moja kila siku hivyo hivyo tu. Na hivi ndivyo ilivyo kawaida ya mwanadamu, neema ikikuangukia ukawii kufanya mabadiliko. Unaweza ukawa na mke mzuri nyumbani na mtaani kote wanajua kwamba mkeo bomba, na wake wenzake pia wakajua mke wa fulani mashallah kitu. Wajua hata wamama hawa, nataka kupeni siri nyinyi kina baba, hawa mama nao wanajua kwamba wanawake wenzao fulani kanizidi, wanajua. Lakini mpaka akwambie inabidi umtime kweli. Hata angekuwa na yeye mbaya, lakini kishafika mahala anajua akimsifia wewe atakupoteza, bora amkanyage. Sema kwanza mdomo umekata umeenda upande, utafikiri umekata center bolt, hana lolote. Yaani ili mradi tu ampige kiatu. Sasa neema ikizidi watu hufika mahala wakaikufuru. Unaweza kuwa na mke mzuri nyumbani, lakini ukafika mahali mwanadamu akawashikwa na ibilisi, akaenda baa akatafuta malaya kabisa, muuza baa mbovu, tena mfano wake angekuwa hausigeri wa mke wake tu nyumbani, lakini yeye hapo ndo asikia aoni. Ukimuuliza kwa nini, nakwambia mimi nitakaa na kula wali kila siku, nabadilisha leo najisikia kula dengu na chapati. Sasa hilo dengu, yani ili mradi atengeneze mazingira na anajua mkewe mzuri, anampa thamani ya wali ili lile dengu na chapati liwe yule mwanamke mbaya. Yani anamziba ili ule ubaya wake wewe tena usiuzungumze. Bani Israeli na wao wakafika wakati wakamuasi Mwenyezi Mungu, wakachoka neema za Mwenyezi Mungu, wakasema si tumechoka, hatutaki kula vyakula vya aina moja. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Musa awaambie Bani Israeli wavune, walime na kuvuna katika jangwa. Wakawa wakilima katika jangwa, na hapa wakalima matunda matano miongoni mwa matunda saba yaliyotajwa na Qur'ani wakiwa safarini jangwani. Moja matunda hayo waliolima katika jangwa, walilima matango. Tango. Nimemwona rafiki yangu hapa kaniletea tango, naona lile pale. Tango lile. Zawadi tena kaniletea tango. Sio alijuaje kama tango ni katika matunda waliolima Bani Israel na ni tiba ya maradhi zaidi ya 13 duniani, na miongoni mwa hayo maradhi ya macho. Katika tango kuna calcium, calcium ambayo inasababisha kupatikana kwa kuzuia maradhi ya ugonjwa wa kiseyeye. Calcium inasaidia pia kukuza kwa madini ya iodine katika mwili, madini chuma.
Na tunapozungumzia ugonjwa wa kiseyeye, hapo kidogo ngoja niende kidaktari, taniwia radhi. Tunazungumzia Januari mpaka Desemba, lakini kwanza tunapita, maana hatuwezi kuwaacha, lazima tuwalambe leo mwisho. Huko kote tunapita tu, tunazunguka. Kiseyeye ni ugonjwa wa upungufu wa kinga za fizi za meno. Yaani fizi za meno zinapungua uwezo wake wa kwa strong kuhifadhi mifupa ya meno. Hivyo fizi inalazimika kuwa nyekundu na wakati mwingine ina tabia ya kutoa damu. Kuna wapo watu fizi zao zinatoa damu na mdomo wake unakuta unanuka mara kwa mara. Huu unaitwa ugonjwa wa kiseyeye. Ugonjwa huu unapatikana kwa mapungufu ya madini chuma katika mwili. Unapokula madini ya iodine katika mwili wako, unaweza ukapata nafasi nzuri ya kulinda fizi zako. Na madini chuma yanapatikana katika eneo mbili, ima kwa kula tango au karoti kwa matunda ambayo yote yametajwa na Qur'ani na waliolima Bani Israel, au kula dagaa. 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 Narudia tena kina mama, dagaa. Maana nyie ukimwona mmeo kaleta dagaa nyumbani, wakali, mimi nitakaa nakula misumari ya bati kila siku, sasa hatuna kitu. Wazee, napunguza kasi ya matumizi ya dagaa kidogo nyumbani, wasigomegome, hali mbaya hii. Dagaa, japokuwa dagaa thamani yake iko juu kuliko nyama, lakini pia dagaa, madini na material zilizomo kwenye dagaa ziko juu kuliko nyama. Kilo ya dagaa sasa hivi mpaka 3800 kilo ya dagaa, lakini kilo ya nyama imezidi sana, ni shilingi 3200. Uongo kweli kina mama? Lakini madini inayopatikana kwenye dagaa na faida inayopatikana kwenye dagaa kwa mwili wako ni kubwa zaidi kuliko inayopatikana katika nyama, na nyama ina madhara mengi zaidi kuliko faida yake. Yaani aya, tuache kwanza kwa tusiingie kwenye sayansi kwa sababu tunazungumzia mwaka mpya. Narudi huko huko. Na naona sasa wanataka kuja wale jamaa wa kidaktari, tuhamie huko. Nyie madaktari kwanza nendeni, niacheni mwanahistoria akae hapa hapa. Wallahi hatari hii. Kwa hivyo ndugu zangu, moja ya matunda waliolima ni tango, tunda la pili karoti, tena wakalima tende, tena wakalima zabibu, tena wakalima tende, tena wakalima kitunguu, vitunguu maji wamelima wakiwa jangwani Bani Israeli. Na kitunguu maji ni miongoni mwa tiba kubwa. Kitunguu maji kinatibu kwanza kabisa wadudu wanaopatikana katika utumbo mwembamba, kwa sharti tu kitunguu maji kiliwe kibichi. Nyumba nyingi tumejisahau kula hivi, na mimi nakuagiza mke wangu kuanzia leo kitunguu nyumbani kisikose. Nana naona niagizie hapa hapa juu kwa juu sasa. Pengine nikiagizia nyumbani amri inaweza isitekelezwe haraka. Sio kwa sababu mbona unaniagiza mimi kule kuambia wanawake wenzangu, ndo ninakuagiza hivi. Na wanawake wengine ninakuagizeni, kitunguu maji nyumbani kisikose. Kitunguu maji si mnakijua? Sasa wakati wa kula kile kinatumika hivi. Baada ya kupakua wali wako, labda ugali na mboga mboga zako, labda na nyama, unakata kitunguu maji kikubwa, unandoa zile lea tatu za awali, ikiwemo ile nyembamba kabisa na mbili na ya tatu, kinabakia ile mbichi tamu ya ndani ambayo inakuwa na maji machungu kama pilipili. Tumeelewana sawa sawa? Unakigawa vipande viwili au vitatu, alafu unatoa zile lea, yani zile tabaka. Unajua kitunguu kimekaa tabaka tabaka, eh? Unatoa zile tabaka. Kwa hiyo ukikata vipande vinne itakuwa bora ili zile tabaka ziwe ndogo ndogo. Alafu zile tabaka unaziweka kwenye kisahani. Wakati mzee na watoto na we mwenyewe mnakula, kila baada ya tonge mbili tatu unapokula tonge ya kwanza, tonge ya pili, tonge ya tatu, unatafuna na kitunguu unameza pamoja. Kipande hiki cha kitunguu kinasababisha kwenda kuua wadudu watakaokaa katika tumbo lako, ambao hawa wanakuwa na tabia kusababisha maradhi ya tumbo na kuhifadhi maradhi mengi katika tumbo lako. Wengi katika kina mama wa Kiarabu wanatumia sana vitunguu katika vyakula vyao lunch na dina. Na wahusia Waislamu kuleni sana vitunguu maji.
Nishaeleza namna ya kula na tiba yake nishaeleza, usije ukaniambia tena natibu nini. Ndo ninakwambia na wewe Mama Sule unisikilize vizuri. Mr. Kifiti, na sio kusema oh, mbona sasa mke wake hajamuagiza. Nimeagiza na mama watoto. Na ukamwambia na dada yako vile vile naye afanye hivyo. Maana nikikuagiza wewe na mke mwenzio wote. Maana mashehe wakaagi na mke mmoja mmoja kama roho, unakuwa na watatu wanne. Takbir. Sheikh Kondo Juma Bungo yeye ana wake wawili. Mmoja. Sije nikakugombanisha na Mamida ikawa tabu bure. Unajua shekhe. Kwa hivyo ndugu zangu, ndugu zangu Waislamu, tukiachilia mbali Bani Israeli walipokuwa wakivuka, kile kitendo cha kuvuka katika bahari ya Sham wakitoka Misri kwenda Kanani, kile kitendo cha kuvuka katika bahari ndio kinaitwa Passover ama kuvuka. Wazungu katika kubadilisha hili wakaita, badala ya kitendo cha kuvuka wakatengenezea Kiswahili cha kisasa kisichoeleweka mwanzo wake wala mwisho wake, wakakiita Pasaka. Na haya ni maneno yaliyotengenezwa na kanisa la Anglikana mwaka 1952 pale Mkunazini Zanzibar, walipokuwa wakifanya translation ya Biblia KJV, King James Version, kutoka katika lugha ya Kiingereza kuja katika Kiswahili cha Kimvita. Wakatengeneza neno Pasaka ambalo halina asili yake wala mwanzo wake. Sasa Pasaka ikabadilika, badala ya kuvuka, sasa Pasaka imekuwa kufa na kufufuka mtu. Haya makubwa mwaka huu. Haya tu yaache yalivyo. Hii yote ni mitindo wametengeneza watu. Lakini Pasaka yenyewe huko wenyewe walikuwa na sharti zao. Kwanza, Pasaka lazima ale katika wana wa Israeli. Sharti la pili, hatakiwi mgeni kula. Sharti la tatu, mwana wa Israeli wenyewe lazima Pasaka hii atakula siku ya mwezi 14, yani tarehe 14 mwezi wa kwanza, yani mfungo 4. Wakati huo ukiitwa mwezi wa Abibu, sasa unaitwa Muharram. Katika siku ya tarehe 14 ya mwezi ndio walikuwa kila Pasaka. Sharti la kwanza, mlaji wa Pasaka lazima afunge kiuno chake, kanzu yake, kama unavyomuona Ustadhi Ali Kadogo alivyojifunga tangu asubuhi leo. Alikuwa anakula Pasaka, maana leo mwezi 15 akawa anakula Pasaka. Akawa anakula Pasaka kajifunga kiuno. Si kilemba cha kufunga kiunoni kimetoka wapi? Ya mambo ya Kizalamo kabisa, lakini ndo keshavaa hivyo, tutafanyaje? Naye ndo mwenyekiti wetu kavaa, anakula Pasaka. Sharti jingine, lazima hiyo Pasaka iwe ni mnyama. Historia inaonyesha ilikuwa ni mbuzi au ng'ombe, anachinjwa jioni, anahokwa, nyama yake inakuwa ya kubanika, yani mle nyama ya kuchoma. Hapikwi huyo, haungwi wala hakuna masalo. Ni mashindano ya nyama ya kuchoma na mikate isiyotiwa chachu, mikate isiyoumuliwa. Wanaliwa mnyama huyu, analiwa mnyama huyu kwa nyama ya kuchoma na mikate maalumu ya ngano. Tena ni mashindano ya kula nyama. Inatakiwa unakula kama ugomvi. Hii unakata, hii unatafuna, unapachika mkate, hii hujameza, unakata nyingine unasogeza. Yaani wewe unakula kama unakimbia hivi. Lakini pia wana wa Israeli waliamrishwa asile mtu nyama hii mpaka kwanza lazima awe amekwenda suna. Sio mzee na mkono wako wa sweta na wewe tena safari kwenye kula nyama hii hairuhusiwi. Yaani watu wenye mikono ya sweta hii walikuwa hawaruhusiwi kula. Lakini leo watu wenye mikono ya sweta ndo wa mwanzo kula Pasaka. Mimi nachoka kabisa. Hiyo domo la bata mzee la nini? Na domo lako la bata unakula Pasaka, Pasaka ya wapi hiyo? Ndugu zangu, tukirejea katika tarehe 3 mwezi wa 7 321 AD, ukiachilia mbali kuliua sikukuu ya Pasaka, pia wakapanga kalenda ya Kirumi ambayo hii ilifuata miungu 366. Katika hii miungu 366 ya Kirumi, kila mungu mmoja akapewa nafasi yake katika kuabudiwa katika kila siku. Ndio maana leo unakuta mwaka mmoja una miezi 12. Hii karatasi mpelekee mwenyekiti, nishaielewa. Mwaka mmoja una miezi 12.
Lakini na wao wakafanya miezi 12 hii ibebe idadi ya miungu 12 ya Kirumi. Ukisema January ni neno linatokana na neno Janus, jina la mungu mwanamume wa Kirumi kinyago mwenye sura mbili, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, anaabudiwa siku 31. Janus ana mke wake anaitwa Februata, ama mungu mwanamke ukipenda Februs, ni mungu mwanamke anayekwenda period siku 3. Sheikh Sharifu ananiambia jana, alikuwa ananiambia pale Sheikh Sharifu, huyu mungu wa Kirumi anakwenda period siku 3 vipi na sheria siku 7? Sasa sijaelewa ushehe hapa, akasema kisayansi kifikhi ndo sijaelewa, ila atakuja kunieleza alafu nijue namna pa kuzungumza nayo, maana kaniuliza swali alafu mimi sijalijibu kwa sababu hajanieleza. Kauliza kisayansi kifikhi, yani kuna swali la kisheria na kuna swali la kisayansi. Sasa kama kauliza kisheria aniambie, kama kauliza kisayansi aniambie. Lakini huyu mama haendi period, anaenda period siku 3, akawa amekatishwa siku 3 za kuabudiwa. Ndio maana mwezi Januari una siku 31, mwezi Februari una siku 28. 31 za Janus toa 28 za Februata, zinabakia 3. Haabudiwi mungu huyu kwa sababu anakwenda period kama historia ya kiuwana wake na desturi yao. Lakini leo ukimuuliza mtu kwa nini Februari una siku 28 na mwaka 2007 Februari ulikuwa na siku 20 na ngapi? 29. Huu 2007 una siku 29, huu utakuwa na siku ngapi? 29. Kuna siri kubwa, angalieni kalenda zenu, kuna siri kubwa. Kwa nini unabakia na siku 29? Sasa haya yote ni katika mipito Warumi walioitengeneza katika kuharibu. Si Januari mpaka Desemba tu, hata Monday mpaka Sunday ni miungu pia. From Monday to Sunday ni miungu. Ukisema Monday ni neno linatokana na neno Monday, siku ya Mungu mwezi. Huyu ni mungu aliyekuwa akiabudiwa na ni mungu mwanamke mwenye makao yake hapo katika mbingu ya mwanzo. Yaani mungu anaishi angani. Ndio hiyo mungu mwezi, ndio sayari ile ya mwezi. Ukiachilia mbali hilo, Tuesday ni jina linalotokana na neno Tower Day, jina linalotokana na mungu mwingine wa Kirumi ambaye huu ni mnara anaokaa mungu Zeus. Mkononi mwake ana mungu mdogo anaitwa Nike. Zeus ni mungu mwanamume mkubwa mwenye ukubwa wa ziraa 11 kwa 7. Mkononi mwake ana mungu mdogo anaitwa Nike. Wengi mna vinaiki Nike vyenu. Hata ticha kataimiwa kaweka simu yake Nike. Ticha naye kaweka Nike. Sasa sijajua anamtangaza au anamkanyaga, sijajua vizuri. Japokuwa wengine wanasema Nike kwa Kigiriki ni voti. Uongo mtupu. Hakuna hata historia hiyo. Ndio mniletee hivyo vitabu nione. Thursday ni jina pia linatokana na mungu anaitwa Thor. Mungu huyu anasimamia mvua na system ya mawingu. Huyu ni mungu anayesimamia mvua na mawingu. Mungu Thor anakaa katika tabaka inaitwa ionosphere. Hapa tabaka ya tatu hapa. Mungu huyu ana tabia kutembea na gari, na gari lake linaitwa gari la moto. Yaani leo ukiona mwanga wa radi unatembea pia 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 pia, ndio Mungu Thor anatembea katika hilo gari lake la moto, na ndiye anayeabudiwa siku ya Jumatano ambaye inatengeneza neno Thursday. Kuna Wednesday, huyu ni mungu anayeabudiwa katika njia ya ulevi, mungu ambaye anasimamia mambo ya ulevi na starehe. Huyu ni mungu mmiliki katika kipindi cha juma nzima ya starehe na ulevi. Kuna mungu mwingine anaitwa Friday, huyu ni mungu moto, fire. Kuna Saturday, huyu ni mungu nyota, sayari ya Mars. Kuna Sunday, huyu ni mungu jua, yani jua lenyewe. Lakini huyu ndiye mungu mkubwa katika wiki. Mungu Sun ndiye mungu mkubwa kuliko wote, na huyu mungu anaabudiwa kwa njia tatu: Ime kwa washirikina au kwa Waislamu au kwa wapagani. Mungu huyo anaabudiwa kwa makundi yote. Wenyewe taifa la Kirumi na mataifa mengine yanayofuata system za Kirumi, Mungu huyu anaabudiwa katika nyumba ya ibada siku ya Jumapili. Na ndio maana leo nakuta weekend imewekwa Jumapili, wakati ambapo sio sheria kuwa weekend kuwa Jumapili. Kwa Kiarabu Jumapili ni yaumul ahadi, siku ya kwanza ya jua ya juma. Kwa hiyo haiwezekani siku ya kwanza iwe ndio siku ya saba. Qur'an imeitenga siku ya saba ya juma ya mkusanyiko ni Jumaa. Bani Israel walipata nafasi yao ya kupumzika siku ya Jumamosi, lakini leo nakuta yaumul ahad, siku ya Jumapili ndio inakuwa siku ya kwanza ya juma, ni siku ya mwisho ya juma, na Jumatatu ndio inakuwa siku ya kwanza ya juma. Yani hata kwa Kiswahili haikubaliki Jumapili eti mwisho wa weekend. Yani mtu yuko Jumamosi asema natoa salamu za weekend kwa rafiki yangu Dr. Sule, yuko huko pangu pakavu tia mchuzi Jumapili, afu unasema leo weekend, we chizi. Haya ndiyo ambaye yanatengenezwa. Lakini Sun anaabudiwa kwa njia tatu. Ya kwanza ni ya ibada katika nyumba ya ibada. Njia ya pili, Mungu Sun anaabudiwa katika njia ya picnic. Wazungu wameandaa siku maalum ya kwenda mapumziko, na ndio maana siku ya Jumapili unakuta vijana wa Kiislamu nao wanakodi magari wanakwenda kwenye mabichi kustarehe na kugagaa kwenye pwani za nchi mbalimbali. Hii ni kuabudu Mungu Sun. Njia ya tatu, anaabudiwa kwa kalenda ya saa, na ndio maana kwa system ya saa, saa 1 kamili mshale wa saa uelekee kwenye 7, saa 7 kamili mshale wa saa uelekee kwenye 1. Mtu yeyote ukimuuliza hii kwa nini saa imerekebishwa hivyo, majibu yake haraka yatakuja nimerekebisha kizungu. Lakini ukimuuliza kizungu hicho cha wapi, 7 kwa 1 na 1 kwa 7, majibu hana, tang'ang'a macho kama mjusi kabanwa na mlango, kisha ishiwa maneno ya kusema. Lakini kuweka saa 1 kwenye 7 na 7 kwenye 1 ni system ya Kirumi na kumtukuza Mungu sana, ili saa ibebe namba 6 kwa kumpa heshima Papa kuwa kiongozi wa utawala katika masaa 24 yanayotawala siku nzima, kwa sababu kila saa itaongozwa na namba 6 katika masaa yote 24. Ndio maana saa 1 kamili mshale wa saa unaelekea kwenye 7, kwa sababu 7 toa 1 inabakia ngapi? Ikiwa saa 2 mshale utakwenda kwenye 8, saa 8 toa 2 itabakia ngapi? Ikiwa saa 3 mshale utakwenda kwenye 9, 9 toa 3 itakuwa ngapi? Ikiwa saa 4 mshale utakwenda kwenye 10, 10 toa 4 itabakia ngapi? Ikiwa saa 5 mshale utakwenda kwenye 11, 11 toa 5 itabakia ngapi? Ikiwa saa 6 mshale utakwenda kwenye 12, 12 toa 6 itabakia ngapi? Ikiwa saa 7 mshale utakwenda kwenye 1, 7 toa 1 itabakia ngapi? Ikiwa saa 8 mshale utakwenda kwenye 2, 8 toa 2 itabakia ngapi? Ikiwa saa 9 mshale utakwenda kwenye 3, 9 toa 3 itabakia ngapi? Ikiwa saa 10 mshale utakwenda kwenye 4, 10 toa 4 itabakia ngapi? Ikiwa saa 11 mshale utakwenda kwenye 5, 11 toa 5 inabakia ngapi? Ikiwa saa 6 mshale utakwenda kwenye ikiwa saa 12 mshale utakwenda kwenye ikiwa saa 6 mshale no, ikiwa saa 12 mshale utakwenda kwenye 6, 12 toa 6 itabakia ngapi? Saa yote imebakiwa na namba ngapi? Na unapoiangalia kofia ya Papa ina maneno Vicarius Filii Dei 666. Kuna siri gani kofia ya Papa na namba 6 katika saa? Sisemi hapo kwa sababu kongamano letu tunazungumzia habari nyingine. Ingekuwa muhadhara ningetambaa kidogo kumuonja yule babu Papa Benedict wa 16, lakini saizi simuonji na muacha kwanza kiporo mpaka siku nyingine, tuseme inshallah. Kwa hiyo unapozungumzia Januari mpaka Desemba unazungumzia miungu 366 Kirumi. Kwa hiyo Muislamu kurekebisha saa 1 kwenye si 7 na saa 7 kwenye 1, maana yake wewe hukurekebisha kizungu bali umerekebisha kimungu. Unakiri kwamba saa ni Mungu wa saba kutajwa, lakini ndio Mungu wa kwanza kwa ukubwa katika juma. Na wengi katika Waislamu wametaimiwa na wafuata vitu hivyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuingia kwenye nafasi ya dua, nataka nitumie nafasi hii kuzungumza maneno mawili. Jambo la kwanza tutumie fursa hii kuwashukuru Waislamu wa Ilala ambao mmejitokeza kwa wingi, na sasa tunataka tuhitimishe jambo hili kwa dua maalum ambayo itasimamiwa na Sheikh Sharifu. Tuseme inshallah. Waislamu tusiondoke, tusubiri dua hii ya mwisho ambayo ni dua very sensitive. Lakini kabla tujaingia katika hilo, Waislamu tunaondoka hapa tuna mali za watu. Nafikiri unaona tuna viti hapa, tuna maturubali, tuna meza, tuna vyombo. Hivi vyote inabidi visafirishwe kurudishwa vilikotoka, na pia tunabakiwa na deni la kulipa.
Hivi vyombo peke yake, hivi viti na meza, yani viti, meza na maturubali. Maturubali kwa siku kila mmoja tunalipa 30,000, mawili shilingi 60,000. Tuna viti 200, shilingi 300 kila kiti. Tunalipa pesa nyingi zaidi ya 100,000 na kitu kila siku. Sasa leo siku ya mwisho, naomba Waislamu, ule mzigo tulioubeba Dr. Sule kama Dr. Sule, Waislamu mtusaidie kuutua, maana tumebeba wote siku tatu na sisi tumeonyesha nguvu zetu, na wallahi Waislamu tumetumia pesa nyingi. Hesabu tuliyotumia katika maandalizi ya shughuli hii ni zaidi ya 600,000. Ni zaidi ya 600,000. Hayo ni matangazo na vitu vidogo vidogo, ukiachilia mbali gharama za usafiri, chakula na matumizi mengine ya wahadhiri ambao wamekuwa wakija na kutoka kila siku. Tunaomba Waislamu tuwabebeshe jukumu la kulipia vifaa hivi leo siku ya mwisho. Waislamu mnasemaje? Ili mtunge mkono siku nyingine tuweze tena kurudi hapa, na tukiona Waislamu wa Ilala bado mna mapenzi nasi na mtatamani kutuona tena tukirudi katika shughuli nyingine, kama si kongamano turudi kwa ajili ya muhadhara. Wangapi wanasema inshallah tuko tayari Dr. Sule na mwenzako Sheikh Sharifu na wahadhiri wenzako, tuko tayari, tutawaunga mkono kukulipieni hilo deni dogo lililobaki, ili hiki kidogo kilichokusanywa na Sheikh Sharifu tukitumie kwa ajili ya kuelekea safari. Hivi kesho vijana watatu wanaondoka kwenda mkoani kwa ajili ya shughuli maalum ya maandalizi ya mkutano utakaoanza siku ya Ijumaa. Na haya yote yanafanyika kwa nguvu zenu Waislamu. Hiki kidogo mlichokusanya hapa ndio kinaondoa vijana watatu kesho kwenda mkoani. Hii yote kwa sababu nyinyi mliweza kutoa. Sasa Waislamu tukitoa hiyo tena 150,000 kwa ajili ya jambo hili la kusimamia vitu hivi, maana yake kama imechangishwa 170,000 80, tutabakia na shilingi 30,000 hapa. Safari ishakufa. Kesho kutwa mtatuona hapa hapa mtaani. Matokeo yake mtaanza kusema Dr. Sule na Sheikh Sharifu wote matapeli watupu. Watu waanze kusema na shehe mwenyewe naye tapeli, hana lolote. Tusingependa ifike mahala aonekane shekhe tapeli.
Rabbana la tad'a lana fi makamina hadha dhanban illa ghafarta wala aiban illa satarta wala maridan illa shafaita wala hajatan illa qadaita wala asiran illa yassarta. Allahumma rabbana innana nas'aluka in kana rizquna fi samai faanzilna wa in kana fil ardi faharrijna wa in kana ba'idan faqarribna wa in kana qalilan faakhirna. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufungulie mambo yetu. Mwenyezi Mungu pale katika uzito Mwenyezi Mungu tuweke wepesi, na pale katika wepesi ya Rabbi alamin tunakuomba utuweke wepesi zaidi. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe madhambi yetu, kwani sisi ni waja wako wadhaifu. Makosa mengi tumekufanyia ya Rabbil alamin, lakini tunataka msamaha kutoka kwako ya Rabbil alamin. Tusamehe madhambi yetu ya Rabbil alamin, tusamehe madhambi yetu ya Rabbil alamin, tusamehe madhambi yetu ya Rabbil alamin. Ya Rabbil alamin tunatubu kwako ya Rabbil alamin. Hakika sisi ni waja tulikuwa wadhalili kwako ya Rabbil alamin. Tunaomba utusamehe makosa yetu ya Rabbil alamin, na utujalie tuwe ni watu wenye kuingia katika pepo yako ya Rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbana antal ghani wa nahnu fuqara ilaik taqabbal minna innaka anta samiul du'a ya Rahman Allah ya Aziz Allah ya Jabbar Allah ya Mutakabbir Allah ya Khaliq Allah ya Majid Allah ya Muizz Allah ya Mudhill Allah ya Muntakim ya Allah ya Muntakim ya Allah. Sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.